الحمد لله، الحمد لله على نعمة الإسلام، الحمد لله على نعمة الإيمان، الحمد لله على نعمة القرآن، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحابته ومن والاه. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. يقول الحق تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين. Alhamdulillah, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wahusieni najihusia nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kufaulu duniani na akhira kwa kupatikana kwa kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayuha alahbabu fillah, aliyetuumba ni Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe kwa rahma zake jalla jalaluhu akatutumiliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, innama ana rahmatun muhdat, mimi ni rahma, ni zawadi, ni rahma nimeletwa. Mwenyezi Mungu amemtumiliza akasema, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, ila kwamba mimi ni rahma kwa vitu zote na watu wote, si kwa Waislamu peke yake, si kwa majini, mpaka kila kitu, mpaka majabali, mpaka wanya, mpaka kila kitu. Alalamin anasema ni kila kitu isipokuwa Allah. Sasa leo insha Allah taala, na yeye Allah subhanahu wa taala anatuambia mukitaka kufaulu duniani na akhira, basi mumfanye Mtume Muhammad ndiyo kiigizo chema. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, ni kiigizo chema kwa nani? Lakini liman kana yarju Allah wal yawmal akhir, kwa yule ambaye yatafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, yataka kufaulu hapa duniani na akhira, basi amfanye Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo kioo chake, ajiangalie, akiona kuna makosa fulani ajirakibishe, awe Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo kiigizo chema kwake. Sasa leo tutamwangalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ar-Rasulu sallallahu alaihi wasallam zaujan, alikuwa vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam na wake zake, aliishi vipi sallallahu alaihi wasallam? Kuna wengi tulooa, kuna wengine ambao wanataka kuoa. Insha Allahu taala tutamwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi vipi na akapata furaha na wake zake, na wamemsifu kwa sifa mzuri mzuri kabisa. Na sisi tutaangalia insha Allahu taala, manake Mtume sallallahu alaihi wasallam alisifiwa na Mola wake, wa innaka la ala khuluqin adhim, wewe Muhammad uko juu ya tabia njema, si kwamba wewe una zile tabia mzuri, wewe ni juu ya tabia njema, na alifundishwa na Allahu subhanahu wa ta'ala. Sasa tumwangalie Mtume sallallahu alayhi wasallam aliishi vipi na wake zake, kwani Mwenyezi Mungu ametuamrisha waashiruhunna bilma'ruf, ishini na wake zenu kwa wema. Sasa tumwangalie sallallahu alayhi wasallam aliishi vipi, muamala wake ulikuwa vipi, rahma yake kwa wake zake ilikuwa vipi. Leo dunia hii twahitaji sana hadi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo tumefika mahali mara nyingine ndoa haimalizi mwezi, utasikia mtu anawachana. Mwaka utasikia tayari talaka zimekwenda almost over 50% in some cases. Sasa tumwangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, maana sahihi Mwanadamu na wakati ambao tuko sisi tumekuwa ni wenye kuchoka haraka. TV hii unayo yafanya haina shida, utaambia kuna nyingine, hii imekaa miaka 2 sasa, toa. Simu inafanya, inatuma messages, inapiga picha, inafanya yote. Kuna iPhone sijui 13, 14, sijui ngapi, badilisha hii. Kwani hii ina shida gani? Badilisha khalas. Imekuwa hivyo nyumba, nimeishi hii nyumba muda mrefu sasa, miaka 2 3, nimechoka, tutafute nyingine sasa. Mpaka tumekuwa mpaka tuwachokana sasa. Huyu mke nimekaa naye muda mrefu ameweza kunisumbua na hivi nibadilishe. Ndio moja alikaa na mke wake ni mzungu, walikaa pamoja takriban walikuwa na 85 na wameishi pamoja miaka 60. Na alipoulizwa, what is the secret to the happiness and success, nini iliyowafanya nyinyi miaka 60 muwe pamoja? Akajibisha, we were living in time when something is broken we repair. Tulikuwa tunaishi wakati sisi kitu kikivunjika unamtafuta fundi wa kiripea, waendelee na maisha. Redio haifanyi, pelekea fundi airekebishe. TV haifanyi, airekebishe. Saa haifanyi, airekebishe. Sasa yule mjukuu wake anamwambia, mbona mimi niko kwenye relationship hata miaka 2 sijamaliza na bado hata tuwafikiria kuachana, na nyinyi ni vipi? Akaambia, you live in time when something is broken you throw it away and replace it. Tuwaishi time nyinyi mwaishi, sisi tulikuwa tukistahimiliana, tukivumiliana, kumevunjika hapa twairipea kidogo, twaendelea safari, lakini nyinyi mwaishi time ambao kidogo tu yatakana subra kidogo tu, tayari wakitupa kile watafuta kingine. Sasa ndio twamtaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye maisha yetu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia, ukitaka kujua kwamba wewe ni mtu mzuri, khairukum kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, khairukum li ahlihi, ni yule mbora kwa ahli yake, wa ana khairukum li ahli, na mimi ni mbora kwa wake zangu sallallahu alaihi wasallam. Sasa khairukum, bora ukitaka kwa bora ni khairukum li ahlihi, alisema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumwangalie sasa akiishi vipi na wake zake, na tujiangalie sisi wataka tujirakibishe wapi, wapi twafanya makosa. Mara mke hata hamzungumzi, mara yuaishi kwa mamake na wewe waishi hapa, mara yuaishi rumu ya pili, wewe waishi rumu hili. Wapi twaenda twakosea? Tumwangalie Alhabibu Almustafa salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, na sisi tujiangalie. Wale ambao wanataka kuoa, chukua lessons kama hizi, tumia, wallahi utafaulu hapa duniani na akhera. Na wale ambao wana shida na ndoa zao wakati huu sahini, tumia haya mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, utaona mabadiliko makubwa sana kwenye ndoa yako. Ya kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akiingia nyumbani, akiingia na salamu, assalamu alaikum wa rahmatullah, anamsalimia mke wake. Alikuwa akimhag, alikuwa akimshumu, alikuwa akimwombea dua sallallahu alaihi wasallam. Amekusafishia, amekupikia, amekufulia, amefanya yote, wewe umekuja nyumbani, kila kitu kiko sawa. Sasa akimwombea dua baada kwamba amemhag, baada kwamba amemsalimia, shida zake zote ameziwacha nje. Umekwenda ukakasirika kazini, ukiingia ndani ya nyumba ziwache nje pale. Huyu mke wako hakucontribute na hizo shida. Usiingie umefura wewe, hutaki kujua, hutaki kuzungumza, waingie tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiingia na smile, akiingia na salamu, akimhag na kumshumu mke wake sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa akimwombea dua. Inshallah tuangalie moja kwenye wanazuoni alisema kwenye sifa za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuishi na wake zake ni nyingi sana, waweza kuandika vitabu vile alikuwa akiishi na wake zake, lakini inshallah tutaangalia 10. Tuangalie tu 10 kuchunga wakati.
Alikuwa akiishi vipi na akapata mafanikio kwenye ndoa zake sallallahu alaihi wasallam. Ya kwanza, kana sallallahu alaihi wasallam yuhibbu zawjata, alikuwa akimpenda na kumwonyesha mapenzi mke wake. Muhimu sana mapenzi, mahaba kwenye ile ndoa. Sallallahu alayhi wasallam. Sayyidina Anas radhiyallahu anhu arda anasema tumekaa na masahaba, mmoja kwenye masahaba Mtume sallallahu alayhi wasallam, Sayyidina Amr ibn al-As alikuja akamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, ayu nnasi ahabbu ilayk, wewe wampenda nani zaidi sana? Wewe wampenda nani? Mtume sallallahu alayhi wasallam qala Aisha, mimi nampenda mke wangu Aisha. Sasa qila min arrijali, tumejua wake zako wewe wampenda Aisha, na kwa wanaume wampenda nani zaidi? Qala abuha, mimi nampenda babake. Sasa alikuwa moja kwenye familia ya Sayyidatuna Aisha pale, alikuwa Aisha hayuko hapo. Alipokuja akamkimbilia akamwambia, wajua leo Mtume sallallahu alaihi wasallam kulikuwa tukio fulani, aliulizwa swala, wewe wampenda nani sana? Akasema akupenda wewe. Atasikia vipi mtu amekuja nje kwamba mbele za watu, mbele za masahaba, Mtume sallallahu alaihi wasallam, I love Aisha, mimi nampenda Aisha. Atasikia rahma, atasikia mapenzi. Mtume sallallahu alaihi wasallam mafundisho yake ni kwamba ukimpenda mtu mwambie. Alikuwa Sidna Muadh radhiyallahu anhu arda akamwambia, ya Muadh, wallahi inni la uhibbu, ewe Muadh, mimi wallahi nakupenda. Na mafundisho yake Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ukimpenda mtu fulani mwambie, si aibu kuandika message mzuri I love you kumwambia mke wako, si aibu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwaambia wake zake, leo waweza kuwa miaka 20 wewe hata siku moja pengine usiwe umemwambia mke wako I love you, mimi kwamba mimi nakupenda. Sifa kama hizi wasiokuwa Waislamu ndio wanazichukia, lakini sisi itakuwaje? Ndio moja miaka mingi na akasikia darasa kama hili kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimpenda mke wake, mara na yeye akaenda nyumbani kusema I love you mke wangu. Kuna nini tena? Miaka karibu 30 sijasikia wewe kusema I love you, kumbadilika nini leo? Sasa ni muhimu Mtume sallallahu alaihi wasallam mafundisho yake ni kwamba umpende mke wako. Akimpenda ana akipenda wake zake sallallahu alaihi wasallam, na kumwonyesha kujaza furaha kwenye moyo wake Sayyidatuna Aisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuuliza swala, ama tardina an takuna zawjati fi dunya wal akhirah? Ewe Aisha, uko tu hivyo nataka tumfurahishe hivi. Ewe Aisha, je, wewe huridhiki kwamba wewe ni mke wangu hapa duniani mpaka akhera, na akhera pia utakuwa mke wangu? Qalat bala ya Rasulullah, tafurahi sana mimi kwamba mimi utanipenda hapa na mpaka huko peponi pia nitakuwa mke wako. Alifurahi sana. Na wewe mke wako, mimi wallahi nakupenda na naomba Mwenyezi Mungu atukusanyishe sisi mpaka fil firdausi al-a'la, mapenzi yetu yaendelee kwa khairati na mazuri unayonifanyia. Atafurahi, ataona kwamba wewe si tu kwamba uko na yeye watafuta njia ya kumwacha. Mimi naomba kwenye dua zangu insha Allah Mwenyezi Mungu ayadumishe haya mapenzi yetu, tukhatimishane hapa na mpaka fi firdausi al-a'la, tufuatane tuende kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Atasikia vipi yale mapenzi, maneno mazuri, alkalimatu tayyibatu sadaqa. Mwenyewe sallallahu alaihi wasallam, yale maneno mazuri ni sadaqa. Na kaifu kiwa umempa mke wako hayo maneno mazuri, haya kukosi chochote. Ndio tunaambiwa always it is nice to be nice. Wewe kuwa mzuri haikukosi chochote. Sasa ya kwanza hiyo, ahbabu fillah, kwenye hayo mambo 10 alikuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wake zake ni kwamba akiwaonyesha mapenzi, mahaba. Na sisi tujiangalie, tujirakibishe kuwaonyesha mapenzi wake zetu. Ya pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni romantic sallallahu alaihi wasallam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Sayyidatuna Aisha radhiyallahu anha wa ardaha, Mtume alikuwa na miaka 50 na alikwenda, alifuatana na masahaba kwenye safari zake, kwenye kurudi yuko na mke wake Aisha radhiyallahu anha wa ardaha. Akaambia masahaba, tangulieni mbele nyinyi, niwacheni mimi hapa na mke wangu. Akawa yatembea na mke wake, na hapo bado mdogo mdogo, hakubeba manyama. Akaambia, onaje tukafanya competition ya kukimbia mimi na wewe, twende tukimbie, tuangalie nani atashinda. Mtume alikuwa mtu mzima miaka 50 na Sayyidatuna Aisha mdogo, njoo tufanye competition. Akaambia masahaba, nendeni sisi, mimi nafanya walking na mke wangu. Wacha akafanya competition, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na nguvu, anaweza kumpita na nini, akajiregesha nyuma kidogo kumwacha Aisha apite. Alimpita kwenye competition, akamwambia yafurahi Aisha, nimekushinda mimi. Furahi Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda akangojea tena siku nyingine. Aisha alikaa raha, akawa mwili kidogo umemwingia, amebeba mwili kidogo. Siku nyingine masahaba amefuatana, anachotoa hichi kisa ni Sayyidatuna Aisha, anasema tumefuatana, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, tangulieni mbele kidogo, niacheni na mke wangu. Akamwambia, uko tayari tena leo tushindane, tufanye racing? Mimi niko tayari, mimi sio siku zile nimekushinda na leo utanitambua pia leo. Huyo akafanya na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyo pia akapita. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia, hadhihi bitilka, kule uliponishinda na hii ni sasa tuko draw 1-1, umenishinda nikakushinda. Wewe nini umekwenda baharini, na hata ukienda pengine unione mimi na mtu na ndevu zangu na nini na mke wangu tunakimbia. Shekhe, kuna nini tena mbona na nini? Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam amuonekane tu walking, umemshika mke wako, mwatembea, mwafanya, yaleta rahma, yaleta mapenzi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa romantic. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa romantic. Mmoja kwenye masahaba zake, mke wake alikuwa yuataka kupanda juu ya farasi. Sasa alikuwa hafiki. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakaa akaweka goti lake, akaambia kanyaga hapa upande. Alikuwa akikaa Mtume sallallahu alaihi wasallam chini, aweke goti lake, akamwambia kanyaga hapa ndio upande. Leo wewe uonekane kweli mke wako anataka kuingia kwenye gari, uende umfungulie mlango, ambaye tafadhali ingia. Utaonekana yeye mama kufanya hayo mambo. Mambo gani hayo yafanya? Kujidhalilisha. Mtume Habibu Rahman aweka mguu wake akanyagwe na mwanamke apate kupanda, sallallahu alaihi wasallam. Si aibu kujipendekeza, yule mke atakupenda. Lingine, sallallahu alaihi wasallam, Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha ardaha, kuonyesha yale mapenzi yaliyokuwa nayo na wake zake na ile romance, alikuwa romantic Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa Sayyidatuna Aisha akichukua glasi kunywa maji, akishayabakisha Mtume sallallahu alaihi wasallam yuangalia pale mdomo wake kulipodara, anasema nataka hapo hapo na mimi ninywe upande huyo, kupata yale mapenzi. Leo utakwenda wewe utaambia, nenda kalioshe leo kopo mwanzo, alafu niletee ukumedara mate mate hapo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiangalia amekunywa kwa upande huu, ndio na mimi nipate, mke wangu mdomo wake umedara hapo na mimi wangu. Romantic sallallahu alaihi wasallam. Useme Uislamu ndio mtu mwanamke amefinikwa amefanywa na wewe Muislamu hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumsikize Sayyidatuna Aisha radhiyallahu anha wa ardaha, anaeleza romance iliyokuwa nayo na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam akichukua mswaki akipiga kunipatia mimi kwenda kuusafisha, asema nachukua mimi kabla sijauosha na mimi napigia nipate yale mate ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe utakwenda kwanuka hivi, tupa tupa mara moja, badilisha, lete ile yangu. Umedara wewe, pengine mmesafiri huna mswaki mwingine, ni huyo moja, usipige kamwe. Wache usipige mswaki kwa ajili umepigwa na mke wako. Sayyidatuna Aisha anasema mimi nikiuchukua nikiupigia ule ule ndio ukienda kusafisha ndio nikimregeshea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lingine hilo la pili, kuonyesha romance. Ya kwanza alikuwa akiwaonyesha mapenzi wake wake.
La pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa romantic, na wewe hakikisha ukitaka ile ndoa ipate nguvu, ndio muonyeshe kwamba wampenda, wamjali. La tatu, ayuha alahbabu fillah, kana sallallahu alayhi wasallam yusaidu zawjatahu, alikuwa akisaidia wake zake sallallahu alayhi wasallam. Sayyidatuna Aisha radhiyallahu anha wa ardaha alipoulizwa alikuwa vipi, akasema kana yakunu fi mihnati ahli. Mtume sallallahu alaihi wasallam nyumbani alikuwa akisaidia kwenye kuosha vyombo, kwenye kusafisha, kwenye kufanya ndani ya nyumba, akisaidia wake zake sallallahu alaihi wasallam. Leo we mamako aje nyumbani akuone kwamba wewe mke yapika pale, wewe akatakata vitunguu pale, ama aosha vyombo, watu wasaidiana na mke wako, mume gani wewe? Mbona kuna nini tena wewe? Wafanya mambo gani haya? Si ya kiume haya. Mtume sallallahu alayhi wasallam, Sayyidatuna Aisha radhiyallahu anha wa ardaha anasema kana sallallahu alayhi wasallam yakunu fi mihnati ahli, kwenye kufua yafua, kwenye kusafisha yasafisha, kwenye kuosha yuaosha sallallahu alayhi wasallam. Je, hilo hayo yatazidi kupendana na yule mke wako, ama ukae kama bosi pale wewe kitandani ndio niletee chakula, mimi niletee na maji haya, niletee na maji ya kuosha mkono. Ni ukifanya muda kama hizo zote na yule ambayo mwasaidiana, utaona kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam, hizi ni sababu za kupendana. Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tatu kwenye yale 10, alikuwa akiwasaidia wake zake, na ukimsaidia mke wako ni moja lenye kudumisha mapenzi. Ama la tatu, ayuha alahbabu fillah, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwatendea wema wake zake, akiwatendea wema na ihsani wake zake. Sayyidatuna Aisha radhiyallahu anha wa ardaha alisema, ma ghirtu ala ahadin min azwaji nabii sallallahu alaihi wasallam, sijaona wivu na wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam kama nilimuonea wivu Sayyidatuna Khadija, na Khadija alikufa kitambo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na wake 9, aliyokuwa amekufa kitambo Maka na hapa kwa Madina ni Sayyidatuna Khadija. Aisha radhiyallahu anha wa ardaha anasema sijamuonea wivu yoyote kwa wake zake Mtume kama wivu nilokuwa namuonea Sayyidatuna Khadija, na yeye amekufa. Ni vipi? Alisema mpaka akichinja mbuzi ama akichinja, akasema wapelekeeni rafiki zake Khadija, akimtaja saa zote wakati wote kwa mema yake. Mpaka Sayyidatuna Aisha radhiyallahu anha wa ardaha anaambia, je, hakuna mke isipokuwa Khadija? Akaambia, Khadija ni Khadija, mimi nimewawekea hawa wote, Mwenyezi Mungu alinipa watoto 6 kutoka kwa Khadija, alininyima kwa wengine isipokuwa Ibrahim kwa Maria al-Qibtiyya. Khadija alinipa chake chote mimi kunisaidia pale ilikuwa ni maskini. Alam yajidka yatiman faawa wa wajadaka dallan fahada wa wajadaka ailan, ni maskini faaghna, akakutajirisha akakupa kutoka huyo mke wako Sayyidatuna Khadija aliyotoa chake. Watu wamenikataa, Khadija akaniamini. Mtume sallallahu alaihi wasallam akimlipa mema Sayyidatuna Khadija na ilhali hata hayuko hai, na akiwafanyia hivyo wake zake wote. Mtume sallallahu alaihi wasallam. La tano, kwa hayo mambo 10 ambayo yasababisha ndoa ipate nguvu na namna akiishi Mtume sallallahu alaihi wasallam na wake zake, moja kwenye sifa nzuri ambayo alikuwa nayo, kana sallallahu alaihi wasallam yahtarimu zawjata, alikuwa akimwonyesha respect kabisa mke wake, akimrespect mke wake, ihtiramu mzuri. Leo wengine atamtukana yule mke mbele ya watoto wake, pengine ampige na amtukane mpaka wazazi wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ana ihtiram, sharaf. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akishauriana, yataka kufanya jambo Hasemi mimi ndiyo mjuzi, hakuna mjuzi kama mimi, mimi ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu alimwambia washawirhum fil amri, masahaba zako washauri, ukitaka jambo mushawiriane. Akija Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwashauri wake zake, ihtiramu mzuri, to respect the opinion. Huyu mke wangu atakachokisema na mimi nikisikize. Na tena angalia kisa kama hichi, Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye sulhul Hudaybiyah alitukua masahaba zake kutaka kwenda kufanya umra, wamefika mpaka huko karibu, walikuwa na hamu ya kwenda Maka baada kwamba wamefukuzwa, wamepata chansi, wakavaa ihramu, safari kutoka Maka mpaka kurubia karibu na huko kufika, watu wa Maka wakawablock, akasema hakuna ruhusa kufanya umra. Ukafanyikana sulhi kwamba mtapewa time probably mwakani. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akakubali, akaambia masahaba turudi. Masahaba wamekasirika ajabu, tufungueni ihramu yetu. Wamekataa masahaba. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na mke wake Ummu Salama, alikwenda akamwambia, halakatil muslimun, Waislamu leo wameangamia, nimeamrisha jambo leo wamekataa kulifanya. Akaambia umeamrisha nini? Hapa kushauriana, angalia na ihtiram kuonyesha umeamrisha nini? Akaambia nimeamrisha kwamba tufungue hii ihramu turudi zetu. Walikataa. Akaambia very simple, fanya hivi, nenda wewe kamuite kinyozi akunyoe, fungua ihramu yako, kaa hapo wewe. Akaenda Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuita kinyozi, akawa amemnyoa, akawa amefungua, wote wakamfuata. Sasa ni ile respect, ni ile mshawara aliyofanya, wote masahaba alhamdulillah wakafanya yaliyofanya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam kana sallallahu alayhi wasallam yatajammalu lizawjatihi sallallahu alayhi wasallam, alikuwa akijipamba, alikuwa akinukia vizuri kwa wake zake. Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha wa ardaha kumsifu mume wake anasema, lau mkono wake ulivyokuwa soft, very soft, ukaushika hivi ukamsalimia Mtume sallallahu alaihi wasallam, siku hiyo mzima mkono wako utanukia manukato vizuri, sallallahu alaihi wasallam. Hasa alikuwa akinukia vizuri. Na wewe usije kwamba umekuja kazini na majasho yako, hutaki kuoga, hutaki kunini. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akijipanga, alikuwa akinukia vizuri. Na wewe hakikisha ikiwa wewe mke wako pengine ameoga, amejipamba, amejifukiza, utafurahi. Lakini ikiwa yeye amekuja hivyo hivyo, amepika, yuanuka moshi, yuanuka nini, kila kitu, na wamtamani pengine hata usitake kumdaa. Vile vile na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akinukia vizuri. Na wewe hakikisha inshallah taala ujipambe, unukie vizuri alivyokuwa akifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moja kwenye sifa mzuri ambayo alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anayo na wake zake ni sifa ya subra, ambayo leo imekosekana ya ahbabu fillah kwenye ndoa zetu. Kidogo tu tayari wewe uko tayari kurusha talaka, tena hata si talaka, pengine hata mkuteta, ukitoka in advance, ukienda kwa mamako ama ukienda mahali fulani na kuwekea mimi talaka, utakuwa umewachika. Pengine hata si sasa, in advance wewe wamwekea pale kwenye shelf, ukishaenda mimi hata kama siko, wewe tayari waenda ikaichukua hiyo talaka yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na subra. Tuangalie subra za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wewe ukafanya subra kwenye ndoa yako ya ahbabu fillah. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alikuwa yuko nyumbani kwake, nyumba ya Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha wa ardaha, akawa ana wageni, amealika wageni wake, na mmoja kwenye wake zake Sayyidatuna Zainab bint Jahsh akawa amejua kwamba kuna chakula fulani Mtume sallallahu alaihi wasallam yapenda. Akasikia kwamba mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ana wageni, akasema na nyumba za Mtume sallallahu alaihi wasallam zilikuwa majirani. Sasa akasema madamu Mtume sallallahu alaihi wasallam ana wageni, wacha nimpeleke hichi chakula kwa wageni wake. Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha wardaha ni nyumbani kwake, ni siku.
Yake, wageni wako nyumbani kwake. Alipopata habari kwamba hichi chakula kilitoka kwa Sayyidatuna Zainab, akakipigilia mbali hivi na akavunjilia nini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alafu akaondoka pale akaingia rumuni kwake, yualia Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha mbele za watu, mbele za wageni. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiingia na mbele za masahaba zake akawa yuacheka, akasema, poleni mama yenu amepatikana na wivu kidogo leo, poleni, amepatikana na wivu kidogo. Kama ni wewe talaka ungezirusha watu wacha na tatu, mimi nakupa 300 mbele za watu, mbele za nini, pengine ungempiga, pengine ungemtenda. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa ametabasamu, akawaambia masahaba zake, poleni sana mama yenu maskini amepatikana na wivu ndio akafanya haya. Subhanallah, subra iliyoje! Lakini kama wewe tayari ungekwenda warusha ngumi, warusha nini, warusha na matalaka pia. Lakini Alhabibu Muhammad salawatu rabbi wasalamuhu alayhi alikuwa na subra. Ama sifa ya nane kumalizia aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam na wake zake, alikuwa akiwafundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam elimu. Ni muhimu sana mke wako uwe umempata ana dini, hana, hakikisha wamfundisha. Huwezi, hakikisha umpeleke kwa mahali afundishwe. Huwezi, mwende pamoja mahali kujifundisha, mambo mengi yatakuwa ni sahali kwako. Sayyidatuna Aisha ni moja kwenye masahaba watukufu ambao walipokea hadithi nyingi baada ya Sayyidina Abi Hurairah radhiallahu anhu warda. Alitoka wapi? Amejifundisha kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wewe ni muhimu umpe elimu. Elimu itawazidishia mapenzi. Ikipatikana elimu, atajua haki yako nini, atajua namna ya kulea wale watoto Kiislamu, yote atafanya, kuswali na mengine. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, moja kwenye sifa mzuri ambayo alikuwa nayo, akiwafundisha wake zake elimu. Mtume sallallahu alaihi wasallam, sifa ya tisa inshallah kumalizia, alikuwa ni mwadilifu sallallahu alaihi wasallam kwa wake zake sallallahu alaihi wasallam. Wangapi huwa wameoa, alhamdulillah, moja pengine ndiyo mdogo ndiye mzuri. Sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya vote baina ya wake zake, na safiri nani takwenda naye, anafanya vote na yule mwenye kushinda ile voti ndio atakwenda kusafiri naye. Lakini wewe utaangalia nani ndio wampenda vizuri, nani aonyesha vizuri, wavaa vizuri na nini. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka kwenye safari ya kufa kwake, hali taabani, yuwauliza kila siku, mimi kesho nalala wapi? Mimi kesho niko wapi? Akibebwa kupelekwa hivyo nyumba kwa nyumba, mpaka alipowaomba niwacheni na mimi nikae nyumba ya Sayyidatuna Aisha. Hali ya kifo, maradhi ya kufa kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam, bado alikuwa ni mwadilifu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye kuwapa vitu, kwenye kuwapa time zake, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwafanyia equal kabisa. Hakuonyeshi kwamba huyu ndio mzuri zaidi ama beta zaidi, nimpe huyu zaidi kuliko wengine. Na kumalizia, alahbabu fillah, Mtume sallallahu alaihi wasallam hata siku moja hakumpiga mwanamke. Mwingine atakwambia huyu mkono umenifura, nimemtandika mpaka nini. Mwanamke mtu ameingia kumwangalia, analia, aonekana damu hapa, amekupiga na nini? Choka amenipiga nayo. Akaambia msiangalie hii damu, msiniangalie, ameniivisha hizi mbavu, alikuwa amenitia makonde. Kabla hayo yote, Mtume sallallahu alaihi wasallam hata siku moja kuinua mkono wake kupiga mwanamke. Hizi ndizo sifa nzuri alikuwa nazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasi ayuha alahbabu fillah, tumeambiwa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir. Alhamdulillah.